Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na sasa tunaelekea katika holi ya hafla ya wanafunzi wa Thalith Thanawi. Katika hii holi ya hafla yao walioandaa kalima ambayo itakuwa inawakilisha markazi nzima. Kwa hivyo tuko hapa na hawa wanafunzi waliotakharaj moja kwa moja, tunataka kuwasikia wanatuambiaje. Ni kikundi cha Simba hawa wa markaz ambao wametakharaj na nyuso zao zikiwa na furaha. Kwa hivyo hebu tusikie wana kipi cha kutuambia katika siku ya leo kabla hawajakula pilau zao huko na biriani zao. Hapa tuna mwanafunzi Imam Abdo, ndiye atawakilisha wenzake azungumze haya maneno. Kwa hivyo tunamkaribisha, tunampa maiki ili atuambie alichonacho. Tafadhali.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Awalan qabla kulli shay, ahmadullah subhanahu wa ta'ala alladhi atamma lana hadhihi an-ni'ma wa waffaqana fi itmami rihlatina al-ilmiyya, mustahdirina qawlahu subhanahu wa ta'ala wama bikum min ni'matin famin Allah. Wathani, nashkuru sa'ira al-asatidha wa khususan shaykhana al-fadil Mwakidudu Hassan alladhi aqada lana hadhihi al-hafla fakana aunan lana, lianna qad qila man la yashkuru an-nasa la yashkuru Allah. Wa kama annana nad'u li shuyukhina wa li asatidhatina alladhina dahhu anfusahum جهدهم في تعليمنا وإرشادنا، فنقول جزاكم الله خيرا عن كل حرف بل عن كل حركة درستمونا. فكما أنني لا أنسى ذكر مزايا هذا المركز التوحيد، مركز أسس على التقوى، فإن من مزاياه سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم والاهتمام بها التي أصبح مثلها الآن نادرا في العالم، وخصوصا في هذه البقعة التي نحن فيها. فننصح جميع المسلمين أن يهتموا بتعليم ديننا الإسلامي وأن يستقبلوا على هذا المركز القويم المؤسس على التقوى. فإلى هذا الحد أقتصر وأقول لجميع المستمعين الكرام جزاكم الله خيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد ليتمم مكارم الأخلاق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده يرفع القسط ويخفضه ويعز من يشاء ويذل من يشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. أبنائي وقرنائي وزملائي الخريجي، أنتم اليوم في نهاية رحلتكم في هذا المركز التوحيد، من خلال ما تعلمتموهم وما اكتسبتموهم من علوم المتشتتة. أشكركم على هذه. نسأل الله أن يوفقنا، ونسأل الله أن يعلمنا بما ينفعنا، وأن يزيدنا علما نافعا وعملا صالحا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، أهلا وسهلا ومرحبا بكم دائما وأبدا. أسعد الله أوقاتكم في أصدقائي مرة ثانية. دعاء: اللهم إنا نسألك علوما نافعا، اللهم إنا نسألك علوما نافعا اللهم إنا نسألك علوما نافعا. اللهم إنا نعوذ بك من عين العائنين ومن حسد الحاسدين ومن مكر الماكرين. ولهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala anayestahiki kushukuriwa katika neema zote, kwa sababu anasema Allah tabaraka wa taala, wala in shakartum la azidannakum. Tumshukuru kwa kutupatia tawfiq na kuwa kuweza kusoma dini yake mpaka kumaliza marhala ya thanawia, kwani ni wachache ambao waliitamani fursa kama hino lakini hawakuipata. Kwa hivyo tumshukuru sana Allah kwa kutupatia fursa kama hino. Na pili vile vile tuwashukuru walimu wetu, khairukum man taallama alquran wa 'allamahu, na Kidudu kwa kutuandalia ambayo imefana alhamdulillah, na hakuna mwaka ambao imetokea kama hino isipokuwa mwaka wetu imekuwa bahati. Alhamdulillah, tumshukuru Allah amzidishie khairi, amlipe kila la khairi. Vile mwisho nikiwahusia wanafunzi wenzangu kwamba tumemaliza alhamdulillah, lakini vile vile tuweze kuifanyia ilmu kazi ile ambayo tumekwenda kuitafuta kwa juhudi zetu. Tabaraka wa taala tupatie tawfiki hiyo, wabillahi at-tawfiq.
Mzee Mwakidudu nafikiri na hakika na madigrii mawili, moja la secular, moja la hii. Nimesema kwamba kuna nyinyi wengine ambao muliacha secondary school kwenda secondary school mkaja madrasa Maganyakulo. Ni sawa hii? Ni kweli? Sasa nasema hiyo program ambayo ulikuwa unayo usiiache. Ningependelea hata kama ni form 1 au umewacha form 2, nenda kaendelee na hiyo program, kwa sababu na mifano mizuri sana. Huyu mwalimu wenu huyu ana digrii mbili katika kiasi chake, na katika hii nchi ya Kenya au Uganda au Tanzania hatoweza kupata. Watu hawa hivi sasa leo wanatafutwa sana. Kwa hivyo ningependelea kale ka kiasi ambacho mko nacho mmekibakisha, ondoa, vua uvivu, nenda kaimalizi ile, utaona faida yake. Faida hiyo naizungumza kwa sababu nimeiona hapa hapa hapa. Palikuja kijana, huyo kijana aitwa Twaha, sawa, mwamjua sasa, mmemwona, alikuja mwangu mikononi mpaka leo yule mwanangu, mpaka leo alikuja akawa akiwa na kijishida kidogo anakimbilia pale pangu au ile family pale, tunamsaidia kwa tunavyoweza. Alipokuja akanipotea, alipomaliza hapa akanipotea, kumbe amekwenda akaendelea na sacrifice. Hivi sasa si mtu mdogo. Kwa hivyo nawaelekeza hiyo line, singetaka kuacha. Ukiwa unataka werevu zaidi ni huo, nendeni mkatulie na mfanye hiyo program, mtaona vile ambavyo mta benefit baada ya muda mchache. Mimi sina mengi sana kabisa, sina mengi, lakini ni kuwashukuru mlivyofikiria mfanye, mwite mzee Mwakweli aje hapa, na mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu yale ambayo mnayataka katika mema, Mwenyezi Mungu awapatie inshallah. Kwa hiyo nafikiri kwa hayo Bwana Mwakidudu, hawa sijui waambia wewe mteni mzee Mwakweli wala vipi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. في هذا اليوم، يوم الثلاثاء 30 من شهر يناير عام 2000 wa.